Anang'ata huko anapulizia. Yule sio panya. Amen. Yule sio panya. Maanake nimeshawahi kuona mtu aliyeliwa. Jamani, imeliwa hivi sikio hii mpaka yaani unaona damu. Yaani imekula mpaka ile ngozi ya mwisho kabisa. Sasa hebu fikiria. Hiyo anafenia na izidi mdomoni, anapuliza puliza vipi? Hivi ushawahi kujiuliza? Anapuliza puliza vipi? Yaani anakula hii nyama mpaka ile ngozi ya mwisho kabisa. Bila wewe kustuka. Alafu nasema panya bwana anang'ata bila anang'ata huko anapulizia. Wale ni wachawi na wapo kazini. Ndio maana usikubaliane katika nyumba yako. Ukimwona panya pambana naye. Panya anatumika tena vizuri kabisa. Ukimwona panya usilale, hakikisha yule panya amekimbia mwenyewe au amekufa ndio uweze kulala. Zile ni roho. Amen. Na kwa nini anakula miguu? Umeshajiuliza? Kwa nini? Hivi katika mwili hakuna minofu? Kuna maeneo mengi tu yana steki za maana. Steki za maana anaweza akatafuna akashiba. Kwa nini anakula miguu tena kwenye nyayo kule? Wachawi watu waovu sana. Anatafuna hiyo miguu yako kwa sababu anajua kilichopo ndani chini ya hiyo miguu. Anajua baraka zetu ziko huko. Hizi nyayo hizi ndio zimebeba baraka zetu. Haleluya. Kwa hiyo anapokuja kula pale, anafyonza, anaondoa baraka zako, anachukua vitu vyako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unaona katika maisha yako kuna wakati unapambana sana. Amen. Hata maisha unayoishi leo sio maisha yako wewe. Amen. Adui ameshafanya yake, amechukua vitu muhimu katika viungo vyako. Usije ukakubali hata siku moja, na sio jambo la kawaida. Tena nataka nikwambie, uwe mama, uwe baba, uwe kijana, ukikutana na hiyo hali pambana nayo, sio hali ya kawaida. Amen. Sio hali ya kawaida. Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia Joshua, Joshua ile sura ya kwanza mstari wa 3, anamwambia kila mahali mtakapokanyaga miguu yenu, nyayo za miguu yenu, kila mahali itakapokanyaga, hapo mahali nimewapa, nimeachilia baraka kwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hizi nyayo hizi zimebeba baraka. Amen. Kwa unapokuja kuchezea hizi nyayo, anachukua baraka zako, anahamisha. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine unaweza kusema ah, mambo mbona siyaelewi, kumbe kuna kitu fulani kilifanyika katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ni mambo ya usiku ambao wachawi wanayatumia sana ili kuvuruga watu. Amen. Sasa ukishatafunwa ile miguu, kesho yake tena hofu zinakuwa, unaanza kuwaza, si yule watu tafuna wapi, si yule itakuwaje? Hofu zinakuwa nini? Zimejaa. Siku moja nyumbani kwangu panya alijichanganya. Hakuwa panya wa kawaida. Kuna sehemu fulani katika ceiling nilifanya makosa, niliachaga nafasi fulani kwa sababu zangu za kiufundi. Kasehemu tu kadogo hivi. Sasa yule jamaa alikuwa anashuka chini, anafanya mambo yake, alafu anapanda zake wapi? Tukagundua huko ndani kuna panya. Tukaweka sumu na minofu minofu ya samaki na kila kitu. Yule panya alikuwa hali. Kiamka asubuhi minofu iko vile vile, hamna kitu amechezea, hamna kitu amegusa. Kumbe yule panya alikuja kwa kazi maalum. Lakini siku moja tulikamwambia mke wangu, leo hapa hatulali, tuhakikishe huyu panya leo anadondoka. Na mida yake ya kushuka ni usiku sana, kuanzia saa 7 saa 8 usiku mwingi ndio huwa anashuka. Tukasema leo umekwisha. Tukachukua mafuta tukayabariki, tukayaombea, tukachukua na maji tukabariki, tukaombea. Tukawa tumetulia sebuleni tunasikilizia namna hiyo. Kweli kama alijua tunamsubiri. Tukamwona ameshuka tu shop. Nikasikia mke wangu ananiambia huyo, akasema kama kapita basi kaisha. Basi huyo akimbilia jikoni. Tukafunga mlango wa jiko, tukaanza kupambana naye. Kikiri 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 kikiri. Tukataka kuumizana wenyewe. Tukafungua mlango, akapita akaingia chumbani. Tulihangaika naye sana. Dakika mwisho akarudi sebuleni. Yaani ni yale mafuta yale kumwagiwa hivi. Pale pale alizunguka, biashara kuisha. Kwa maana inafanya namna hii. Naambia kiko wapi? Sio panya wa kawaida. Sio panya wa nini? Wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usiku ni wakati mbaya sana. Ni wakati ambao Hauna Mungu wa kweli, amen, huwezi kulala kwa kujiamini.